Katika maisha yako unatamani sana kufahamu mambo mengi sana. Sasa inakuja muda wa kuyafahamu hayo mambo, ni lazima uingie Google na yawezekana uzame kiundani zaidi na uweze kufanya tafiti ili ujue undani wake. Na inatia uvivu pia. Sasa sio kesi. Kama wewe ni mwanafamilia wa Bongo Star Media, lazima unafahamu makala zetu zinafungua ukurasa wa pili wa dunia. Zinafungua ukurasa wa dunia haswa. Tizama chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Siku ya leo tutayatazama mambo machache sana ambayo haujawahi kuyafahamu undani wake. Kama unayafahamu basi hauyafahamu kiuzuri zaidi. Kuna mengi sana ya kusisimua na mengine mengi ambayo yanafurahisha sana. Karibu sana, hii ni Bongo Star Media. Kama upo safarini, wacha safari njema iwe nawe, lakini pia kama unafanya shughuli zako, ena kiala akutufie. Wanyakyusa wanasema hivyo, lakini ni asante ama amina, Mwenyezi Mungu akusaidie. Kila kitu kina mwanzo hapa duniani, pamoja na nani ambaye ndiye mwanzilishi wa mambo hayo. Na siku ya leo wacha nikupe top 3 tu ya mambo ambayo inawezekana hauyafahamu. Wacha tusonge nayo leo uyafahamu. Leo akatokea mtu akakuuliza, hivi unaufahamu mtandao wa YouTube? Kwa haraka sana utamwambia ndio naufahamu. Huko YouTube si ndo kuna video za Bongo Star Media, kuna video za Joti, kuna video za Diamond, kuna video pia za Khaligraph Jones. Itakuwa ni jibu sahihi. Sawa, kuna video nyingi sana YouTube, si ndio? Yeah, zipo nyingi sana. Lakini uliwahi kujiuliza kwamba video ya kwanza kupostiwa katika mtandao wa YouTube ilikuwa ni video gani na ilipostiwa na nani? Ndo utamu unapokuja hapo. YouTube ni mtandao ulioanzishwa mwaka 2005 na video ya kwanza kuwekwa ama kuchapishwa ilichapishwa April 23 mwaka 2005. Ilipostiwa na mwanzilishi wa YouTube aliyeitwa Jawed Karim. Video hiyo ilikuwa na sekunde 8 tu, ambapo katika title yake ama katika kichwa cha habari ilisomeka kwamba Me at the Zoo. Na hii ikawa ndiyo video ya pekee katika akaunti yake na ikawa ndiyo video ya pekee ambayo ipo katika historia ya dunia hadi leo hii kuwa ni video ya kwanza kuweza kupostiwa katika mtandao wa YouTube. Ambapo ukifungua video hiyo, maneno ambayo utakutana nayo aliyokuwa akizungumza huyo Jawed, alikuwa akisema, kwa hiyo hapa tupo mbele ya tembo. Kitu poa sana kuhusu viumbe hawa ni warefu, warefu, warefu sana. Mikonga yao yani wapo poa sana. Na hiyo ndiyo video ya kwanza kuwekwa YouTube ama video ya kwanza kuweza kuchapishwa katika mtandao wa YouTube. Sawa, inawezekana wewe ni mtumiaji wa Instagram, ndio. Sasa posti ya kwanza ya Instagram ama mtandao wa Instagram ni mtandao wa kijamii ambao ulianzishwa rasmi mwaka 2010 na kupata wafuasi wengi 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 sana. Sasa leo nataka tufahamu kwamba zamani ilikuwa unaposti picha katika Instagram na ndilo lengo lao haswa, kwamba watu waweze kushare kumbukumbu zao kwa kuposti picha za matukio mbalimbali ili kuweza kuweka kumbukizi. Leo nataka tufahamu kwamba picha ya kwanza kupostiwa katika mtandao wa Instagram ilikuwa ni picha gani? Picha ya aina gani? Ilipostiwa na nani? Yawezekana ulikuwa haufahamu lakini hii leo nitakujuza. Unayoitizama hii ndiyo picha ya kwanza kupostiwa katika mtandao wa Instagram. Ni picha ya mbwa ilipostiwa na Bwana Kelvin Systrom aliyepiga picha mbwa huko Mexico na kuposti kama picha ya kwanza katika mtandao wa Instagram, ambapo mwanzilishi wa app hiyo ama application hiyo aliipa caption iliyosomeka testi, ikimaanisha najaribu. Baada ya matokeo poa, mtandao ukaweza kutangazwa rasmi Oktoba 6 mwaka 2010 na ukakua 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 mpaka leo hii unawaingizia mabilioni ya pesa mastaa kama Cristiano Ronaldo. Ni mmoja kati ya watu maarufu duniani ambao wanaongoza kuingiza mtonyo mrefu sana kupitia mtandao wa Instagram. Kitu ambacho haukifahamu, unaambiwa kwamba Ronaldo anaingiza hela nyingi sana kupitia Instagram. Hata mshahara wake anaopata kupitia mpira haugusi pesa ambazo anaingiza kupitia mtandao wa Instagram. Bana we, dunia ina mengi eh. Hii ni Bongo Star Media.
Sasa lakini pia wewe ni mpenzi mtazamaji wa series mbalimbali, movies, unafurahi sana ukiwaona watu wanapigana, unafurahi sana pia ukiwaona mazombi. Movie tamu bana. Sasa inawezekana wewe unapenda sana filamu lakini ushawahi kujiuliza kwamba filamu gani ambayo ilikuwa ya kwanza kuweza kuigizwa duniani? Na ilikuwa mwaka gani na ilikuwaje? Nani ambaye aliweza kuigiza? Bana we, kama haufahamu na kama haujawahi kufahamu, twende. Kabla ya kukua kwa teknolojia zamani, watu walikuwa hawashuti hivi kama ambavyo wanavyoweza kushuti wakina Adam Juma, wakina Anskana, wakina Director Kenny na wengine wengi, wakina Brandi Picha. Haikuwa hivyo, teknolojia ilikuwa nyuma sana. Kipindi hicho bana, wao walikuwa wanaunganisha picha ili kupata kitu kama video hivi. Yaani mimi napiga picha nyingi nyingi na kupiga picha wewe, mjomba wako, babu yako, shangazi, anko, watoto zako, naanza kuziunganisha. Kwa hiyo matukio yanakuwa, linatoka tukio la kwanza, linakuja la pili, linakuja la tatu, linakuja la nne, hatimaye napata kitu kama video hivi. Na ndiyo teknolojia ambayo walikuwa wanaitumia zamani ili kupata kitu kama video ambayo inakuwa ina mfululizo ili kuweza kupata series nzuri ya video. Sasa ukiachana na hiyo, filamu ya kwanza kuigizwa duniani inafahamika kwa jina la Horse in Motion ambayo iliweza kuigizwa mwaka 1878. Katika hii filamu ama huu uigizaji, filamu ya kwanza hii ya Horse in Motion, walikuwa wanapiga farasi, wanapiga picha nyingi nyingi, picha nyingi nyingi ikiwa inafanya movement. Baadaye wakaja wakaziunganisha zile picha na ikaonekana kama ni farasi ilikuwa inatembea, na hiyo ilikuwa ni video. Zamani kulikuwa kuna teknolojia ya kuweza kushuti video kama ambavyo huwa tunashuti sisi kama Bongo Star Media, Joti na wengine wengi kupitia ukurasa wa YouTube na kupitia katika filamu zao mbalimbali. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Siku ya leo tumeyafahamu hayo machache. Kama bado hauja subscribe, tizama chini ya video hii kuendelea kupata nondo kila siku. Nitakulisha madini ambayo inawezekana usitamani kula chakula, ukatamani kula maarifa tu ambayo kila siku nitakuwa nakulisha. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Mimi rafiki yako naitwa Bongo Star. Usikose kila siku kufahamu mambo mapya ambayo mimi nitakuwa kinara kuweza kukufahamisha. Hii ndiyo chimbo pekee la burudani ambapo utafahamu mengi sana. Karibu, hii ni Bongo Star Media.